Na nani?
Salvata Kalanga.
Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu.
Ehe.
Kanijengea kibanda,
Ehe.
kaninunulia friji, lakini katoni alizoniwekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao namtaji.
Ehe. Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2.
Ehe.
Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda,
Ehe.
na pamoja na kunitengezea nini hicho kibanda. Na nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea.
Inapita inapotea.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara?
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao wanaonikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho.
Wakina nani tena?
Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Ah, sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndo kaka yako na kuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia eh?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Bwana mdogo wangu tumemalizana hapa eh?
Asante.
Eh?
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Wao utaibiwa? Eh? DC akusaidie kukusimamia eh? Eh?
Ndio vizuri pia.
Ah, DC mdogo wangu hapa. Hizo hela zake kashikana naye huko. Hakikisha anapata kwanza kutunzie wasio kukuchomolea.
Ndio hicho cha maana, kwa sababu uweza ukamwamini ambaye sio ndugu yako, lakini baadaye akakudhulumu. Nilimwamini Salvata Kalanga, lakini leo hii kafikia hadi kuniweka ndani.
Ah.
Kuniweka ndani.
Hebu mpe microphone kwanza mtoto. Alikuweka ndani?
Aliniweka ndani.
Kituo gani?
Hichi cha Pangani.
OCD yuko wapi? Wa kituo cha Pangani. Sasa fanya hivi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakusimamia, sawa? Na mimi nimekupa huu mtaji sio kwa ajili yangu mimi. Mimi hapa nimefika kwa sababu hizo mbili.
Ndio.
Mungu na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Hii heshima kanipa yeye na Mungu akalizia.
Kweli.
Kwa hizo hela ni sehemu ya upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Kafanye biashara. Huyu mkuu wa wilaya atakusimamia, asikunyanyase mtu.
Sawa.
Huyo OCD siku nyingine akikufanyia fujo, mwambie utakiona cha moto.
Sawa.
Hebu mwambie hapa utakiona cha moto, akusikie.
Utakiona cha moto.
Haya, Mungu akulinde.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.